We, nimekutana nazo. Ah? Kuna huyo Russian guy ni Kenya huyo. Ah? Mumeona hizo video? Warembo girls.
Mimi nakwambia huyu mlami mtu wangu, huyu mlami kutoka Russia huyu, au mse ni muwecheche.
Hello?
Cheki Kwela amepeleka mlami kwao jo. Kwela akamwoniaje apige masista zake wote exile.
You have a big house.
Kila mtu akanyage kubwa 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 kwa kizidi jo.
Hello?
Sijui Kwela anaona huyu mlami atamtoa block ama ni nini jo. Yaani kuna mademu akiona mlami washakuwa wet, unakuwa telezi. Alafu unajua most times huyu mlami awaachieni.
Do you have water?
Unaona ana kudhomboza kama amezidi.
Cold water, please.
Manze, yani zile alienda hadi kanisa, wacha kwanza niwaletee hizi video zingine. Alafu ukienda ile side nyingine ya umse, ile channel nyingine, ai ni mwecheche.
Hello, how are you?
Manze cheki makwela. Walami wengine wanaanga kitu. Kwanza wanajua venye watu ni desperate sana Afrika. Wanakuja kupata pungiza bure jo.
This is your family?
Mimi nakwambia usitake jua.
You so pretty. Not here.
You are.
Mia Choicy, yeah? Your name.
Yeah.
Choicy.
Choice. Yeah.
Choicy, it's like my choice.
Yeah.
Okay. Can you help me?
So who of you two like speak English?
Who?
It's not your first language, but you speak, you do so well.
No. Sometimes I try to be.
Yeah.
Let's go.
Yeah. Oh, you're so handsome.
Nani ajui kwela jo? Hey! Cheki huyu mwenye anarombosa. Kama hujui makwela kwa hii mtandao nyinyi, ai wapi jo? Zina kwa mastandards zinakuanga hapo zingine mwecheche wewe. Na kuna kitu wa Russia wanajua yenye sasa sisi mamorio wa Kenya hatujui. Jua Russia wamekuja wamechafua Nairobi wewe. Watu waambie ni nini wanatumia mtu wangu ama ni ndumba jo. Ajui si kawaida. Yaani ni makwela tofauti manze. Niko na videos hapa za makwela 1000 plus na shangarada.
No, I speak English very little.
Usikii machaji na manyonyo, Mrasha ameingia hadi kwa church kubeba kwela jo.
I don't understand. I don't speak English.
Hebu cheki.
What? Sorry, it's my friend. Yes. I don't understand. Speak Russia, please, Russia. Russian language. Russia. Come with me.
Ni mbaya. Alafu kwela sasa ashatekwa, kwela ametekwa sasa. Yaani unatoka kwa church unaenda kudhombodhwa na msee mwenye umepatana naye hiyo siku tu. Buda jao ni mbaya, usitake jua. Cheki huyu mkoro na ni bibi ya mtu manzee ametoka kanisa, cheki.
You look good, very good. What's your name? Oh, thank you. You live here?
Ashaanza kupigishwa kalugha.
I too. I live here 2 days. Where are you going? Back home. I would like to see you in the evening. What's up?
Ni mbaya. Bibi yenyewe akamuok jo. Cheki anapigishwa burukanga. Piga up burukanga. Buruka, piga up burukanga. Usitake jua jo. Morio Mrasha aliteka hadi wa mama.
Hello.
Kwanza mama wawili wewe.
How are you? You live here? In this place? I live here 1 minute walk away.
Aliteka hadi wakoro jo.
Tell me please, how I can go to this place, this house?
Mimi nakwambia buda ni mwecheche jana. Ai hapana. Mimi najua niko Afrika tu ati ni makwela hadi wa mama mtu wangu jo.
Drink? You want a cup of coffee? Come with me, okay, I have a coffee and
Kuna ngori, kuna shida mjamaa. Tukiangalia hii society vitu si rahisi.
cocktail. Maybe ice cream.
Ni poverty ama ni nini? Anu wakoro.
Come with me.
Na tena mlami hajui kuongea English. Lakini anawateka jo. Unajua hii mambo ya kuona timu lami yako na do, sijui Nisikia ati mtu anasema sijui wanaume wa Kenya hapa hii nje hapa. Usitake jua. Mimi nakwambia wife yako ati ameenda sokoni kununua nyanya na mashughuli bana jo, na mashuksha.
Very interesting. Hello. Hello. This place is very, very interesting.
Alafu anatekwa.
How
Nacheki venye anapigishwa Kiswahili hapo hivyo mtu wangu tu ma 1 2 ma 1 2.
much is territory?
Kwani mimi najua sasa sielewi. Kwani ni rahisi aje kuwa ni hivyo?
Mango, bananas.
Mimi nikijaribu mtu wangu natemewa mate kwa uso jo.
Yeah. You live here?
No.
Alafu madam madam anatekwa.
You Guapa.
Kwanza hapa hivi nikaa huyu madam ndio aliteka huyu mlami sasa yenye mzae wake ameenda wera.
Rent apartment.
Ah, we jua ni mbaya jo, sitaki jua.
Your name? Angela. Oh, nice to meet you.
Angela.
My name is Vyacheslav. Vyacheslav, I'm from Russia.
Anasukwa sasa.
How old are you?
Umrashia anatupatia game.
29. Wow, you look like 18.
I look 18.
18.
Really? I guess I'm doing something right.
What are you doing here?
Hakuna talking stage, hakuna.
Ah,
Yeah, I came to get some stuff.
come with me.
Where are you going?
I show you one thing.
Oh, okay. I requested a ride. I think I might have to cancel.
I want to show you how I live.
You want to show me?
Yes.
I have to go home now. I'm so tired.
So tired? Tired? Okay.
Achaji uswahili tu.
After I order taxi for you. Okay?
Na kula namfuata.
I ordered boat now.
Alafu anaenda kupanda kitanda jo siku ya kwanza. Yaani unadhombodha na siku ya kwanza.
Natasha.
Hadi ukwela Natasha.
Natasha, hello. How are you?
Venye anakuanga na mapararira hii area.
Good, very good. Come with me.
Ah, mtu wangu Jona ni mbaya jo. Kuwa ni rada. Cheki, itabidi sijui nime bleach sasa. Mtu anitafutie bleach jo. Kama unajua mtu wa mkorogo tafadhali, kama unajua mtu wa mkorogo tafadhali niunganishe na mtu wa mkorogo. Usikii ukweli alitoka boys wake juu ya huyu Russia. La, ilikuwa tu ni 2 weeks ago ametoka huyu boys jo. Ameenda huyu Russia juu ameona hapa hivi anatoka block. Juu pia huyu boys ako kwa DM. Unacheki kwa DM yangu ananiambia, mtu wangu ni mbaya. Na ajui Mrussia tu ni kushika majegi na kumdhombodha alafu yeye azidi jo. Demu cheki amepiga hiyo red mtu wangu, cheki jo. Cheki huyu anavuliwa. Usitake jua. Manze huyu ni bibi ya mtu jo.
Hello. What is this? What is this?
Lakini huyu Mrussia anaweza kuwa anasambaza ugonjwa fulani msee.
Territory. Ah, okay.
Juu hai hapana. Cheki hadi kwa supermarket bana.
I like how you look. Okay. You are married? Are you married?
Buda ni mbaya jo.
No? Mm. I from Russia, but I live here.
Anapigisha hadi madam 360. Alafu ashamteka.
Yeah.
Madam ametombozwa wewe.
Mm.
Mimi nakwambia usitake jua. Hao Warasia wawili pia wamekemba makwela wewe. Ai, wamewadhombodha vibaya. Hizi video nazipost juu ziko kila mahali jo. Alafu we siwezi post yote. Juu ile mdhombodho yenye ziko pale hivyo mtu wangu. Hebu enda uzione huko juu. We!
In Kenya, nothing gets done to people from outside. Angefanyiwa mambo akuweka mafunzo, lakini yote tisa kumi. Have you seen your ladies? Have you seen your girlfriends and your wives? And you're still asking me, Obinna, you need to get married. Nioe nani? Nijikute. Ha! He? Married women. Sijui, yani, hey. The pick is very easy. Like kama mseni mzungu, hi, hi is enough. Let's boom, boom, chidi, chidi, bang, bang. Hey. Hey. I've not watched most of the videos. Mimi niziona pale kwa Malcolm, wachaji na manyonyo is. And I'm like, I'm not gonna find it elsewhere because I don't want to see the most Graphic ones. So nimeona macharges, mavideo mbili, macharges na manyonyo amepost nini nini, nikasema we. Na macharges na manyonyo aka explain story, nikasema ah, that's enough. We out. And do you know that is just a recorded beat, eh? That happens to your women every single day. And then now you know the most sad but the sad bit about it is women would never know the person with good intentions. You see, like if when these ladies were saying yes, they thought the guy had good intentions. And that's what happens, even with us dudes. Like today I'll meet a shorty. I might have good intentions. I tell her, she says no. Or I might not have good intentions. I tell her, she says yes. I hit and run. Nini, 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 nini. So hapo ndo kuna tu shida, man. So these ladies didn't even know them. They just like, oh, light skinned brother, I'm about to get me a visa. This gonna be better. Little did they know, man. Now imagine them seeing the videos of themselves online. Imagine the embarrassment. Now my colleagues that you work with, probably your boyfriend, your husband, your pastor, your children, your relatives. Hey, so bad, man. Mademu wakiplay hard to get, tuna complain. Wakikuwa easy to go, munawapost. In whose hands are we safe? Hey. Mimi nimeona hiyo video. Hey, wacha nikae, soko ni mbaya. Soko ni mbaya. Like I always say, when you expect disappointment, you never be disappointed because you expected it after all. Sasa mimi niwache tu nikae hapa kwanza. Soko ni mbaya.
Sahi kuna huu Russian guy mwenye anaenda around akirekodi wanawake, anafanyia maunyama, anawakatia, anawapeleka kwa BNB, ana deal na wao na anawarekodi with a special camera inaitwa Ray-Ban Meta Glasses. Ray-Ban Meta Glasses, najua unashangaa hii ni nini? Hii ni miwani, ni miwani tu normal but iko na kamera huko. Mimi nakumbuka hii miwani niliona 20 before COVID 2019 huko nilikuwa nimeenda training za hizi za content creation za how to edit, and there was a CNN guy alikuja kutufundisha za content. That's why unapatanga video zangu mingi ziko na quality. Alitufundishanga huko. So huko alitufundisha na alikuwa amevaa miwani for one week and a half. Sasa tulikuwa tunajuanga ni kamera. Siku moja akaweka hapo akaturecord kama sisi tunafanya ma training, tuna dance, tunacheka cheka huko side za Huruma. So after wiki iliisha ndio akatuonyesha hii kitu kumbe ilikuwa ni kamera. Hiyo siku ndio nilijuanga hii Meta glasses hii ya kamera. So Russian guy ameenda around amerekodi wanawake. Amekupata kwa barabara, amekupata Sarit. That's why I tell you how women sometimes kuingia box ni rahisi sana. Sasa mimi sina shida na kuingia kwa box. Shida sasa evidence iko. Hii inamaanisha hizi ni vitu unafanyanga nje. Sasa ndio imeingia TikTok. Bwanako anaenda pale TikTok anakupata. Ulitembelea Russian guy. Sister yako ama brother yako ama mama yako, kama say for example still young, and vitu umefanya for money kai. Huyu Russian guy, acha nikwambie, these white people, some of them they don't mean well for you. Kwanza hawa wanaume wengi they do wanafanyia wasichana wetu hapa maunyama hapa nje. Sasa huyu yani huyu Russian guy inafaa tu atolewe Kenya mapema because huko Ghana amehangaisha watu. Huko Ghana amerekodi wanawake wengi, alafu anarekodi akipost, anapost kama anatoka. So hii inamaanisha eti ya Kenya ashatoka Kenya akapost. Na inasemekana yeye anapostingi akitoka, alafu anaweka. Alafu pia TikTok yake pia huwezi pata vizuri jiko hizo majina za Russian. Imagine amedina wanawake wangapi? Tuseme kama alikuwa na ugonjwa, amepatia wanawake wangapi? Hiyo Ray-Ban Meta glasses ndio hiyo sasa. Imeshafanya ile kazi. Ladies be aware. Usidhaningi siku hizi ati tutakurekodi tukiwa na wewe hivi ati na kamera na simu. Siku hizi kuna mavitu, maybe hata mimi nimejiwekea tu lens yangu ya kamera. Maybe hata nimeweka pale. Ama maybe hii nimeweka hapa hivi unadhani tu ni remote. Alafu kidogo kidogo unajipata Telegram, unashangaa ni nini? Utaharibu ndoa yako. Kama hii ya Russian, niko sure kuna mandoa za watu zinaenda kuharibika hapo vibaya sana. And then kuna wale respect zinaenda kupungua, unajipata. Alafu kitu namaliza ni huyu jamaa anasema akisha record, alafu akikupata kwa mall anakurecord, alafu anasema moment later anaweka. So imagine tuachane na hiyo moment later. So what if saa kama alikuwa kwa hiyo harakati ya kulala na wewe, maybe amerecord ameweka kwa zile site sasa chafu. The guy anatoka hapa na pesa, wewe umebaki hapo unatoka na aibu. Ladies be aware.
I want to understand one thing, eh? Sisi wanawake wa Kenya, Women, Ni akili hatunanga wengine wetu ama ni shida inatufanyanga tunakosa akili? Because after watching that video of that Russian guy, mjamaa alikula mpaka soja wa Safaricom wa TRM. That woman alisalimia tu Hawaii kuona rangi akakimbia kama wazimu, Kama mjinga. Ndio maana unaona mwingine alikuwa anatolewa nguo ati juu amesikia mwanaume ni wa America. Ni brains hatunanga ama? That same day huyo Russian guy amemsalimia, ameenda naye mpaka kwake. Women.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Juu nimekuwa nikiangalia sources tena tu saa hizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akaamua niaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.